REA ni wakala wa nishati vijijini, kwa maana ya kwamba tumekuja na aina mbalimbali za nishati ambazo zinaweza zikamsaidia mtu wa kijijini kumuinua kiuchumi, lakini pia na kumtoa mahala ambapo yupo kutokana na umaskini. Kwa hiyo kama mlivyoona, mnaona maeneo ambayo REA inafanya kazi. Kwanza tuna miradi ambayo inaendelea ya kupeleka umeme vijiji vyote kama ambavyo serikali imeelekeza mpaka Disemba mwaka huu vijiji vyote vimepata umeme, na kuna miradi ambayo ya umeme kwenda kwenye vitongoji. Hii ni miradi endelevu ambayo REA kama mlivyoona kuna wakandarasi karibu nchi nzima hapa Tanzania bara ambao wanaendelea na miradi hii. Sasa umeme pia ni fursa kama mnavyojua, ni fursa kwa maana kwamba nishati ya umeme ikifika inafungua fursa mbalimbali za kiuchumi, uwekezaji kwa mfano. Sehemu ya umeme mmeona kwamba watu wanachanganyia fursa za kufungua viwanda vya mbao, viwanda vya kusaga unga, saluni hizi na viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia umeme. Kwa hiyo pia inatoa nafasi kuna kutokana na tamko la maonyesho kwamba Tanzania ni mahala salama pa kuwekeza. Kwa maana kwamba umeme ukifika vijijini kuna fursa nyingi sana za watu, hata wanakijiji wenyewe kuwekeza, lakini hata watu kutoka nje ya kile kijiji au nje ile mikoa husika wakawekeza pale. Na pia katika maonyesho haya tumeleta wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika kueneza nishati mbalimbali huko vijijini. Kwanza, mmeona hapa kuna makampuni mengi ambayo yanatengeneza nishati ya kupikia. Inaweza ni majiko au ni ile nishati yenyewe ambayo inatumika kupika. Kwa mfano, mmeona kuna makampuni ambayo yanahamasisha matumizi ya gesi ambao ni wadau wakubwa wa REA vile vile. Mmeona kuna ambao wanatengeneza mkaa mbadala ambao ni wadau wa REA vile vile, na mmeona ambao wanatengeneza majiko. Kuna majiko ambayo yanatumia mkaa, yanatumia mabaki mbalimbali ya mazao, lakini yapo majiko ambayo yanatumia umeme pia. Kama ndivyo umeona teknolojia zinabadilika sana. Kwa hiyo umeme ukiwepo unaweza kutumia pia katika kupikia, kwa sababu yapo majiko ambayo ni bei rahisi, lakini pia yanatumia umeme kidogo sana. Kwa hiyo yote sasa inafungua fursa kwa maana kwamba kuleta uwekezaji kwenye sekta hata ya kupikia vile vile. Kwa maana kwamba mbona makampuni yapo wanasema kabisa kwamba mahitaji ya majiko ni makubwa sana, mahitaji ya nishati ya mbadala ya kupikia ni makubwa sana, hata wao wanashindwa kuyafikia. Maana yake ni kwamba kuna fursa za uwekezaji kwenye maeneo haya. Lakini pia eneo ambalo pia REA tunaliangalia sasa hivi ni kupeleka nishati ya mafuta vijijini. Hii ni mashahidi. Ukienda vijijini tuna bodaboda nyingi sana ambazo kwa bahati mbaya hizi bodaboda mafuta yanatoa mbali, na utakuta wengi wanahatarisha maisha yao kwa sababu wanalala na mafuta kwenye nyumba zao. Kwa hiyo sasa hivi REA tumekuja na mradi kabambe kabisa wa kuhamasisha uwekezaji wa vituo vidogo vya mafuta vijijini. Sasa ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba wale wote ambao wana nia ya kuwekeza kwenye vituo vya mafuta vidogo vijijini, sasa hii ni fursa. Kwa hiyo kuna wataalamu wetu wameendelea kutoa maelezo kwa watu ambao wanapita kwenye banda letu jinsi gani mtu anaweza akapata akaleta maombi REA kwa ajili ya kuwekeza kwenye vituo vya mafuta. Kwa hiyo yote ni uwekezaji. Kwa hiyo tunaona kwamba REA sasa hivi tumeenda zaidi ya umeme vijijini. Kwa hiyo tunaenda ni nishati vijijini. Kwa hiyo umeona tumezungumzia nishati ya kupikia ambayo kama mnavyojua hii ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameibeba, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye matumizi ya nishati ambayo ni chafu kwenda kwenye matumizi ya nishati nzuri zaidi. Maana kuna matamko ambayo yanazungumzia taasisi ambazo zinapika kwa zaidi ya watu 100 ziondokane na mkaa na kuni kwenda kutafuta nishati mbadala. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni jitihada nzima ambazo REA tunaunga mkono na tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunapeleka hii nishati ya kupikia vijijini, tunapeleka nishati ya kupikia kwenye kaya za vijijini, lakini pia na kwenye taasisi ambazo zinapika.
Sisi kama REA tunawezesha vipi hiyo Tanzania kuwa ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji? Tuna huduma za kupeleka umeme vijijini, lakini pia na nishati kwa ujumla wake, kwa maana nishati ya kupikia, nishati kwa ajili ya umeme na nishati kwa ajili ya kuendesha mitambo mbalimbali. Sasa hapa leo tunaonyesha product zetu, miradi ambayo tunaitekeleza, lakini pia wananchi wanaelezwa mafanikio ambayo yamepatikana, lakini pia tunawaeleza namna bora ya kutumia huduma hiyo ya nishati kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo ukicheki mabanda ya kule tumeelezea miradi ya umeme ambayo tumeshaifanya mpaka sasa hivi na vijiji ambavyo vimeshafikiwa na umeme mpaka sasa hivi, lakini pia na vitongoji, lakini pia na taasisi ambazo tumeziunda. Hizi ni taasisi za afya, taasisi za elimu, lakini pia na taasisi za biashara za kati na ndogo. Sasa hapo ndipo ambapo tunainua maisha ya Mtanzania, pale ambapo tunamwezesha Mtanzania kujipatia kipato kupitia miradi hii. Lakini pia tuna miradi kwa ajili ya kupikia. Utamaduni wa kupikia wa zamani ni ule ambao unaweka mafiga matatu alafu tunapika. Kule kuna moshi ambao takriban watu 33,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na madhara ya moshi huo.
Sasa hivi tuna teknolojia mpya ambayo tunasema ni clean energy for cooking. Tunahamasisha watu kutumia teknolojia ya kisasa kupikia ili waweze kupunguza ugonjwa, maradhi ambayo yanapata. Lakini pia tuna fursa nyingine ambayo ni ya kujenga vituo vidogo vya umeme vya mafuta vijijini, sheli ndogo ndogo. Na hiyo ndio fursa kubwa ambayo tumekuja nayo, package ambayo tumekuja nayo Sabasaba hapa, ambayo inawezesha wananchi wengi sana kuja REA kupata fedha kwa mkopo kwa gharama nafuu kwenye riba 5%, ambapo utakopeshwa takriban milioni 70, utakwenda kujenga sheli ndogo ndogo vijijini kwa ajili ya kuuza mafuta, lakini pia utapata mtaji wa kuweka mafuta kwenye sheli hiyo na kuendesha biashara yako. Na hapo ndipo ambako watu wengi wanakuja kupata maelezo. Na sisi tuna encourage Watanzania wote ambao wana vigezo, na vigezo vipo, waje bandani hapa, wataeleza vigezo vilivyo, lakini pia wataelezwa namna ya kujaza hayo maombi yao ili wapate hiyo fedha.
Sisi leo tuko kwenye banda hili la REA kwenye maonyesho yetu haya ambapo REA ndio wametukaribisha. Mbali na kuwasaidia wakina mama kwenye masuala ya kutafuta fursa na uchumi, tukaona kwamba ni vyema pia tukawasaidia kwenye masuala ya afya, kwa sababu utakapomsaidia mwanamke aweze kufanya biashara mbalimbali za chini mpaka juu, ndani na nje ya nchi kama tunavyojieleza, lazima pia afya yake iwe nzuri. Hivyo basi tumeshirikiana leo na REA kwa ajili ya maonyesho haya, kwa ajili ya kuambia kina mama kwamba wakati wa mwanamke sasa ni sasa. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kumtoa mama kuni kichwani mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 2, ambapo mkutano ule uliandaliwa na waziri wa nishati. Sasa basi sisi kama TAWEN tunaendelea kusisitiza Watanzania kwamba mama ntilie, baba ntilie, wa mama, yani watu wote wanaohusika na masuala ya kupika, sasa hivi tunapaswa twende na kuhusiana na masuala ya nishati safi na salama kwa ajili ya maisha. Tumeona kwamba mwanamke anapopika ni starehe, lakini wenzetu sasa hivi sio starehe tena. Ni ukipika unatoka machozi, ukipika kifua kinakuuma, unaweza usione madhara sasa hivi unavyofanya hii kazi, lakini baadaye miaka inavyokwenda unakwenda kupata madhara makubwa.